Yeye mimi nawaza. Si nilikuwa ni maono. Niliona kabisa, nikamwona Pastor Nick akipita hivi, akapita mara ya pili na mara ya tatu. Alafu sasa akapita hivi. Mara ngapi? Mara nne. Unajua namba 4 inamaanisha mpaka umeingia kule kusiko. Wewe unataka unatafutia tu, unatafutia tu unisingizie. Namalizia sasa. Okay. Ukisoma so in Methali 20:19 inasema mwenye kitango akimsingizia kufunua siri, basi usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana. Ukisoma in the book of Methali 25:9 inasema ya kwamba ujitetee na mwenzako peke yake, bali usifunue siri ya mtu mwingine. Achana siri za watu. Hukumu kwani ni yako. Aya, twende kwenye kipengele kingine cha mwisho. Siri huleta kifo, mauti katika familia. Kusoma in the book of Acts 2 verse 3. Acha nimalizie hapo kwa sababu because of time ili tuombe. Ukisoma in the book of Acts 5 utaona ya kwamba how secret destroyed Ananias family. Just a secret. Siri huleta mauti. Siri huleta vitu vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Itakuwa sijakutendea haki kama sijakuelezea mambo mawili hapa. Mungu utakasa ambayo ehe. Simzuia mtu kuabudu. Confess bora okay sawa. So kwa hivyo niingie kwa kipengele cha mwisho mwisho kwa haraka haraka, meruka kanasema ya kwamba ukisoma in the book of siri yako. Jambo la pili, unaweza kuungama nini kwa nini? If Joseph is my friend, na mtrust. Anasema kwamba ungameni ninyi kwa ninyi ili muweze kuponywa. If I confess my secrets kwake, aniombee na tuombe pamoja, ile mzigo inaondoka na ponya. Bwana Yesu asifiwe. Then another thing, nyinyi kwa nini pia inamaanisha kwamba unaweza ukaenda ukamwona mchungaji wako. Ni wakala wa siri za Mungu. Ukamwambia yote, atatunza siri. Ukiongea kwa mtu wa Mungu unafunguliwa. Akikuombea. Unajua wewe ungesoma andiko, utakumbuka I think it is John 2:1-1. Inasema na wale wote mtakao wasamehe dhambi. Sio Yesu anakusamehe. Si maana ya andiko hilo linasema hivyo. Na wale wote mtakao wasamehe dhambi watasamehewa. Wale wote mtakaofungia watafungiwa. Ukienda kwa mchungaji mwambie, muombe pamoja, akwambie nimekusamehe, umesamehewa. Even in heaven. So hizo njia tatu ni njia za kutoka kwenye kifungo cha siri. Maana nakwambia siri ndizo zimetufunga. Siri ndizo zimefunga watu wengi. Wengi hawana mapepo, wengine hawajarogwa, wengine sio laana, wengine ni siri. Kuna watu waliotasa kabisa, lakini wanayo siri hawataki kusema. Walitoa mimba nyingi. Kama ulikuwa upata watoto 6 wakaishi hapo vipi? Alafu umepata handsome boy. Anasema kwamba I love you, I want us to wed. Wed. Ndugu yangu, wewe wed. Wewe wed. Hiyo kasiri yako katakufunga, utakaa huko upate mtoto. Utaki kumwambia Jose kama nimetoa 6. Mwambie tu tuendelee tu hospitali, shetani atashindwa, atashindwa, ashindwa, ashindwi. Lakini hiyo secret ukisha mambo mengine utafunguliwa nene tu wewe na mchungaji tu. Wewe ongea hiyo siri hiyo. Just speak it out. Salvation inakuja automatic. Yeye akikusikiliza tu muongee kabisa. Unajua mimi niko na experience. Mimi niongee hivi hapa. Most of the women walishawaombea. Huwa hata siombagi mambo mengi, wanakuwa na siku. Hata unamsikiliza unakaa naye unaambia nyina wale nini atakwambia, unasikiliza sana. Ndugu yangu akitoa hiyo yote. Hata akwambia kitu ambaye anasema nimechelewa nataka kuondoka, mpaka ndio namkumbusha si tuombe. Alishapona. Mimi I hate, nilipotaka tu nisiongee na mtu. Nimeongea. Anasema kale kama mzee wangu alisikilizaje. Nataka ukaambie ndio anakuja karibu. Unaona?
Baba wewe kamera. Sasa kupata mtu wa kumwambia ile siri kabisa, unaponaga automatically anaanza. Hatukuangalia tunaitwa siri kumzuia mtu kuabudu. It is in the secret inakuzuia kuabudu. Naomba tusimame. Let us stand up. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
So kwa hivyo mimi nataka sasa tutaomba kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza, tutamuomba Mungu. If there is something, hata sasa hivi labda una kitu unako kasiri. Saa.